Kutomuhitaji Lamine Moro ndani ya timu. Kocha mkuu ameonekana kutokumhitaji Lamine Moro ndani ya timu. Haya bwana, kumekucha kama kawaida na makucha yake. Mambo ni mengi, muda unatosha pia sasa hivi tunasema hivyo kulingana na yale ambayo yanaendelea bwana. Pale mitaa Twiga na Jangwani kuna taarifa mpya ambazo zimeweza kuweza kunifikia na nitakufahamisha hapa kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda au kile ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Yanga na baadhi ya wachezaji. Wanafahamu kile ambacho kilitokea, masuala ya utovu wa nidhamu na nini. Sasa mambo haya bwana yameonekana kwamba bado ni mazito kwa pande mbili, kwa maana kwa pande za wachezaji wenyewe, pia kwa upande wa uongozi kwenye kuweza kufanya uamuzi. Wanazungumza mara nyingi kwamba nidhamu ukikosa basi kuna uwezekano mkubwa wa kuikosa kazi. Lazima uwe na nidhamu kwenye kazi ambayo unakuwa unaifanya. Kwa kusubscribe utakuwa unafikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kumkaribisha bwana rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu what's going on, yani kwamba kipi ambacho kinaendelea, na hapa ndio nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa zote mbalimbali. Mimi niko tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha bwana ishu ya wachezaji ambao wana utovu wa nidhamu, wachezaji ambao walionyesha utovu wa nidhamu majuma kama matatu hivi yanaenda au majuma mawili hivi takriban, ishu bado imeendelea kuweza kufukuta kwa namna moja au nyingine kuhusiana na nyota hao au kuhusiana na wachezaji hao wenye utovu wa nidhamu kwenye kikosi cha Yanga ni pamoja na nahodha beki huyu Lamine Moro, pia Michael Sarpong, yuko Metacha Mnata. Bado imekuwa ngumu baada ya kubainika kwamba hakuna chochote kilichojadiliwa, kwa sababu awali taarifa zilieleza kwamba wamekwisha kujadili na wamezungumza namna gani ya kuweza kuona watafanya, ila taarifa ni kwamba hakuna majadiliano yote ambayo yameweza kuweza kufanyika. Na siku za hivi karibuni kulikuwa kuna taarifa zikieleza kwamba uongozi wa Yanga ulikutana na Lamine Moro kujadili ishu yake utovu wa nidhamu, lakini hakuna chochote kilichotolewa baada ya hapo, au hakuna chochote ambacho kiliweza kuweza kufanyiwa uamuzi. Sasa bwana, kwa mujibu wa taarifa kutokea chanzo cha ndani ya klabu ya soka ya Yanga, masuala ya wachezaji wenye utovu wa nidhamu klabuni hapo bwana bado hayajamalizika. Swala bado ni zito kidogo kuhusiana na yale yote yaliyoweza kuweza kutokea. Mtoa taarifa amenukuliwa na kusema hivi: kuna wale wachezaji waliokuwa na utovu wa nidhamu bado masuala yao hayajakamilika, hivyo yatajadiliwa na uongozi kisha majibu yatatoka. Kuna wale wachezaji waliokuwa na utovu wa nidhamu bado masuala yao hayajakamilika, hivyo yatajadiliwa na uongozi kisha majibu yatatoka. Pia mbali na hayo, kocha mkuu ameonekana kutokumhitaji Lamine Moro ndani ya timu. Mwisho wa kunukuu, kwa mujibu wa chanzo cha taarifa ambacho kimeweza kuweza kupenyeza taarifa hiyo au kimeweza kuweza kunipenyezea taarifa hiyo. Na pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Jangwani, zungumzia Yanga, Hassani Bumbuli amenukuliwa na kusema hivi: masuala ya wachezaji waliokuwa na utovu wa nidhamu bado hayajakamilika mpaka uongozi utakapokaa na kujadili. Masuala ya wachezaji wenye utovu waliokuwa na utovu wa nidhamu bado hayajakamilika mpaka uongozi utakapokaa na kujadili. Lakini baada ya timu kurudi kambini na kuanza mazoezi rasmi, tayari wote wameanza mazoezi pamoja na wenzao. Mwisho wa kumnukuu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga. Sasa mjadala uko hapa kwenye kocha kuonekana kutokumhitaji tena Lamine Moro ndani ya kikosi hicho, na hii inaashiria kwamba huenda Lamine Moro anaweza akawa si sehemu ya kikosi kwa msimu ujao kama watashindwa kuweza kufikia mwafaka juu ya kile ambacho kiliweza kuweza kutokea kwenye masuala mazima ya nidhamu.
Na kocha Nasreddine Nabi wakati ana saini mkataba mara ya kwanza kabisa alivyokuja, alizungumzia kuhusiana na swala zima la nidhamu. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaenda kinyume na masuala haya, ndio hivi rungu anakutana nalo. Sasa Lamine na wenzake wanatajwa kwamba bwana, swala lao bado limeendelea kuwa gumu kwa hivi sasa, na kufanya hivi maanake ni kwamba vitendo alivyovifanya vimeweza kuweza kupunguza hata imani kwa kocha, ukizingatia kocha ni mpya, ameanza kufundisha kikosi hicho hana muda mrefu sana. Kwa hiyo baadhi ya matukio ambayo ameweza kuweza kuyafanya, wazungu wanasema kwamba huenda yamemdisappoint bwana Nasreddine Nabi kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea. Kwa hiyo maanake ni kwamba kama Lamine Moro swala lake litashindikana au uamuzi ukatoka kwenye uongozi kwamba huyu mchezaji kwa hatua tuliyofikia tumeona tuachane naye, afate maisha mengine, basi manake ni kwamba itatoa nafasi kwa Yanga kuweza kumuongeza mchezaji mwingine katika eneo hilo la ulinzi, na ukizingatia Lamine alikuwa ni nahodha wa kikosi hicho cha Yanga akisaidizana na mzawa mzungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo acha tusubiri tuone kile ambacho kitaamuliwa, uongozi utakapokuwa umeweza kuketi na kujadili swala hilo, na kama wataamua kuweza kufikia mwafaka kuweza kumrejesha kikosini, yote heri yote itakuwa ni sawa kwa upande wa mchezaji mwenyewe, lakini pia kwa upande wa shule, kwa upande wa timu yenyewe. Hivyo ndivyo ambavyo nafikiri inaweza ikapendeza. Kwa pande zote mbili zitaweza kuweza kupata faida. Haya bwana, nitoe big up sasa kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia. Bwana Hasani Buda, asante sana, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up sana kwa Linus Kiando kuendelea kuweza kutufuatilia kwa taarifa zetu mbalimbali. Linus Kiando anasema sijawahi kusikia shabiki wa Coastal anaishabikia Yanga, wote ni Simba. Ameacha maoni yake kwenye taarifa ya ilikuwa inazungumzia rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, namzungumzia Wallace Karia kuhusiana na masuala ya ushabiki na kile ambacho amekuwa akimtuhumu. Anasema yeye ni shabiki wa Simba, ila yeye amekanusha na kusema kwamba timu yake ya nyumbani ni Coastal Union. Sasa Linus Kiando naona ameunganisha dot kwamba mashabiki wengi wa Simba huwa wanaisapoti Coastal Union, hasa pale tena inapokuwa inacheza na Yanga. Kwa hiyo ameunganisha na kusema kwamba hajawahi kuona shabiki wa Simba anaishabikia Yanga, hajawahi kuona shabiki wa Yanga anaishabikia Coastal Union. Jiunge kwa kusubscribe, nikutakia wakati mwema.